Wa Mlimani TV, kipindi ni Jahara sehemu ya kwanza, na tunaenda kuangalia mada isemayo ni upi umuhimu wa lishe kwa mtoto wa umri wa siku 1 mpaka miaka 5. Na mezani mwangu kwa siku ya leo nina mgeni ambaye atajitambulisha yeye ni nani na ana cheo gani, na kwa undani zaidi tutaangazia huo umuhimu wa lishe kwa mtoto wa umri kuanzia siku 1 mpaka miaka 5. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Dotto F Peter, ni afisa lishe kutoka hospitali ya rufaa ya Mwananyamala.
Tukianza kabisa, ningetamani kujua ni upi umuhimu wa lishe ya maziwa ya mama kwa mtoto huyo wa umri wa miaka kuanzia siku 1 mpaka miaka 5.
Maziwa ya mama tunasema ni kitu ambacho ni Mungu amekibariki kwamba kinakuwa chakula bora kwa kina mama na kwa kina mama wote watakaobahatika kupata mtoto. Umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto, kwanza tunasema ni chakula ambacho mara nyingi kimeandaliwa na Mungu chenye virutubisho vyote vinavyotakiwa katika kukuza mahitaji yote ya mtoto kiafya, kimwili na kiakili.
Kumekuwa na wamama ambao mara nyingi kabla ya muda wanashangaa baada ya miezi 3 ama miezi 6 anakuwa ameshamwachisha mtoto wake maziwa. Sasa hii inakuwa ina changamoto gani?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto kubwa kwanza ni watoto kukosa haki yao ya kimsingi. Moja, tunasema wakina mama wengi, tuseme ni robo tatu kwa Tanzania hii, huwa mara nyingi wanasingizia kwamba wako bize kikazi. Lingine huenda ni kwa sababu za kiafya, mama anaweza kuwa kapoteza maisha, ndio mara nyingi watoto wakina mama wengi au watoto wanakosa maziwa ya mama.
Na ukiachana na lishe ya maziwa ya mama kwa mtoto, ni lishe ipi ambayo inashauriwa kwa mtoto ambaye anakuwa na umri kuanzia hiyo siku 1 mpaka miaka 5?
Lishe ambayo mara nyingi tunashauri siku ya kwanza miezi 6 mpaka miaka 2 huwa ni maziwa ya mama, lakini kama mama atakuwa bize au mama atakuwa anafanya kazi nyingine tofauti na kukaa nyumbani, ni maziwa maalum ambayo mara nyingi yanaweza kutayarishwa au maziwa maalum ya kopo. Ndiyo maziwa ambayo tuna watu wa lishe tunapendekeza. Lakini hasa hasa kama mama hayuko bize na masuala mengine, ni maziwa ya mama.
Na hapo baada ya mtoto kuacha kunyonya, hiyo ni baada ya miaka mingapi?
Wataalamu wa lishe na Shirika la Afya Duniani tunashauri mtoto anyonye kwa kipindi cha miaka 2. Wakati huo anaendelea kupata chakula cha ziada baada ya kufikisha miezi 6 ya mwanzo.
Na baada ya mtoto kuacha kunyonya, hiyo ni akifikisha miaka 2, chakula cha ziada ambacho anashauriwa kukila kinazingatia vitu gani haswa?
Ndio. Tunasema chakula bora ni lazima kiwe na makundi yote matano ya vyakula. Makundi hayo ni pamoja yafuatayo. Moja ni protini. Protini ina maana kwamba ni sehemu ambayo ni chakula ambacho kinakarabati, kukuza na kuboresha afya ya mtoto. Mfano wa protini tunaweza kuzigawa katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inaweza kuwa protini kutoka kwa wanyama na mazao yake. Mfano wake ni samaki, maziwa, jibini, mayai na kadhalika. Lakini vile vile tusisahau jamii ya mikunde. Pia ni vizuri, mfano choroko, mbaazi, dengu, karanga, soya na kadhalika.
Kutokana na maelezo ya kwake Afisa Dotto Peter, ameelezea baadhi ya virutubisho ambavyo ni muhimu katika lishe ya mtoto baada tu ya kumaliza kunyonya. Sasa ukizingatia lishe hiyo iliyopendekezwa, tukiendelea mbele zaidi, ni madhara yapi ambayo mtu anaweza kuyapata baada ya kukosa lishe bora?
Madhara yapo mengi sana. Mfano, madhara ya kwanza ambayo mara nyingi tunaweza kuyaona kwa macho ni ule utapiamlo ambao ni wa kukonda. Lakini kuna madhara mengine ambayo yamejificha. Mfano, udumavu. Pili, kwamba tunaweza kusema kwamba mtoto anaweza kuwa anapata magonjwa mbalimbali, kuharisha. Pia anaweza kupata ugonjwa wa ukosefu wa damu ambayo tunaweza kuita kwamba ni anemia. Hayo ni madhara ambayo unaweza kuyaona. Hususan ambayo mara nyingi yanaonekana ni ile kwashakoo, mtoto kuvimba. Ndio mtu anaweza kusema kwamba tayari mtoto amepata nini? Utapiamlo. Lakini madhara mengine yamejificha. Mfano udumavu, au ukosefu wa damu mpaka mtu aende hospitalini, ndipo utagundua kwamba mtoto ana matatizo kama haya.
Na mtazamaji, bado nipo na Peter hapa hivi, afisa wa lishe. Tulikuwa tunazungumzia juu ya madhara ya mtoto kukosa lishe bora, na amezungumzia masuala ya utapiamlo pamoja na vitu kadhaa. Sasa tukirudi kwenye mada yetu ya siku ya leo kuhusiana na umuhimu wa lishe bora kwa mtoto. Je, lishe bora kwa mtoto ina umuhimu upi haswa?
Lishe bora kwa mtoto, na wala sio mtoto tu, kwa binadamu yoyote ile. Moja, ni kujenga mwili. Mbili, kutia joto na nguvu mwilini. Tatu, ambayo mara nyingi tuseme kwamba mwili unajikarabati na kujilinda kutokana na nini? Na madhara mbalimbali. Lakini lishe bora hiyo pia ni lazima igusie makundi yote ya vyakula kama jinsi tulivyosema: protini, vitamini, wanga, madini joto, alafu na jamii ya mafuta mafuta ambayo mara nyingi pia ingawaje mafuta ni muhimu, lakini yanahitajika kwa kiasi kidogo sana.
Tukiendelea mbele kidogo, je, kuna athari zozote za kisaikolojia ambazo anaweza kupata mtoto endapo atakosa lishe bora?
Ndiyo
Je, athari hizo ni zipi hasa?
moja ya athari ambazo mara nyingi mtoto anaweza kuzipata. Athari ya kwanza ambayo kila mtu anaweza kuona ni kwamba mtu anaweza kudumaa. Pili, athari nyingine ni ile hali mtu kutokuwa na IQ ya kutosha. Mfano, anaweza kuwa amevia akili kwamba nani, uwezo wake wa kufikiri unaweza kuwa ni mdogo. Alafu vile vile athari nyingine ni ile kwa watu ambao mara nyingi tunasema mtoto akikua na sehemu zote za mwili zote zinafanya nini? Zinakuwa na viungo vyote vitakuwa. Inawezekana udumavu ukasababisha viungo fulani ambavyo mara nyingi pia ambavyo haviwezi kufanya kazi vizuri. Mfano, mara nyingi watu wanaweza kusema kwamba fulani ni tasa tasa, lakini utapiamlo unaweza kusababisha mtu kuwa tasa.
Je, unahisi wazazi wanauelewa kuhusiana na umuhimu wa lishe bora kwa watoto wao?
Hakika kwa Tanzania na sehemu kubwa sana kwa jiji la Dar es Salaam, tuseme nilifikiri kwamba watu wako mjini, lakini kwa kweli katika neno la afya au lishe bora, wazazi wengi huwa hawana elimu hiyo. Hii ni kwa sababu pia elimu ya watu wa lishe tunasema wako wachache kwa Tanzania. Inawezekana pia wapo ingawaje wamemaliza vyuo wengi, lakini kutaka kuzingatia neno la lishe kwa kweli ni swala mtambuka, kwa sababu wengi wanafikiria mambo ya zamani kwamba nikimpatia mtoto chini ambayo iko chini ya miezi 6 huenda uji tayari, kulingana na elimu yao wanafikiri kwamba ndio lishe, lakini mtoto chini ya miezi 6 hastahili kupata nini? Uji, anastahili kupata maziwa ya mama.
Tukielekea kuhitimisha, ningetamani kujua una ushauri gani kwa wazazi ambao wana watoto ambao tayari ameshajifungua na mtoto kuanzia umri wa siku 1 mpaka hiyo miaka 5, na yule mzazi ambaye anatarajia kupata mtoto.
Kauli ndiyo ambayo mara nyingi nitaitoa kwa watazamaji na ambao wote wanatusikiliza kwamba mtu ambaye anategemea kwamba kupata mtoto na ambao ameshapata mtoto ambaye ameshamleta duniani hapa, ni lazima tuzingatie kwamba siku ya kwanza mpaka miezi 6 tujue kwamba chakula kikuu cha mtoto ni maziwa ya mama tu, ndicho chakula ambacho kinashauriwa. Na chakula hicho kitakuwa na mahitaji yote ambayo inatosheleza mtoto kwa kipindi cha miezi 6. Baada ya miezi 6 mtoto aongezewe chakula kingine cha ziada kwa kuzingatia makundi yote ya vyakula ambayo niliyasema kwamba mara ya kwanza kama ni protini, vitamini, wanga, mafuta. Vile vile tusisahau maji ambayo mara nyingi yanaweza pia kusaidia mama kutoa maziwa ya kutosha. Lakini kwa mtoto mdogo miezi 6 maziwa ya mama yana asilimia 88.1 ya maji. Mtoto mchanga astahili kupata maji.
Shukrani sana Dotto. Hiyo ndio tamati ya Jahara sehemu ya kwanza kwa siku ya leo. Mada tuliyokuwa nayo mezani ilikuwa ni umuhimu wa lishe kwa watoto wa umri kuanzia siku 1 mpaka miaka 5, ambapo tumeangalia umuhimu wake na kuangalia madhara ambayo mtoto anaweza kuyapata endapo atakosa kuwa na lishe bora, ikiwepo pamoja na kupata utapiamlo pamoja na madhara mengine. Ulikuwa nami Cleopatra NGESI. Hii ndio tamati ya Jahara kwa siku ya leo. Asante na kwaheri.